Haya, tuko na ndugu yetu hapa. Jambo.
Jambo ndugu yangu.
Yes, mimi sitaki niwa introduce yeye ni nani, yeye nataka yeye ajitambue, ajitambulishe yeye mwenyewe.
Yes, kwa majina naitwa Geoffrey Mosiria. Mimi ndiye katibu mkuu wa ushirikisho na huduma kwa wananchi gatuzi la Nairobi, ama kwa lugha ya Kimombo Chief Officer in charge of Public Participation, Citizen Engagement and Customer Service. Yeah.
Karibu sana, mimi naitwa Man Nyare. Mimi ndo naendesha hii program ya wale watu ambao walipotea. Sasa kama hapa saa hizi kuna watu mmepata hapo, wale ambao wamepotea wanakuja hapa, tunawapia hiyo huduma ya kuwatafutia wale ambao walipotea.
Watu wao.
Tunakuja tunawa reunite hapa live. Sasa hiyo ndio kazi huwa tunafanya. Na pia mimi huwa nakuona kule kwa mitandao. Wewe unashughulika na mambo mingi. Naona unashughulikia wengine ambao hawana makazi. Yaani wewe kazi yako inajulikana. Karibu sana. Kuna kesi ambayo tulikuwa nayo hapa na tukaonelea ya kwamba tukiita Geoffrey labda anaweza kuwa na usaidizi. Kwa maana wewe kuna story niliona umefanya. Ulienda ukavamia mahali. Ulipata nini?
Yes, kwanza kabla nilizungumzie, nataka kushukuru Kameme kwa ile kazi ambayo mnafanya.
Asante.
Haswa katika kuhakikisha kwamba watu waliopotea wanapatanishwa na familia zao. Na pia acha nimshukuru mama yetu Nungari kwa sababu aliponipigia simu aliniambia kwamba atanipatia platform niweze kuzungumza na Ando Aito. Watu wa nyomba.
Watu wa nyomba. Kabisa.
Niwaambie nafanya nini na ni kwa nini niko hapa. So alinipigia, ilikuwa like is it 2 weeks ago?
2 weeks ago, yes.
Nilipokea simu kutoka kwa mama yetu Nungari ambaye alijitambulisha akaniambia yeye ni incoming women rep wa Kiambu County. Kisha akaniambia anafanya kazi na Kameme na akanialika nije kwenye hii show. Na nashukuru sana.
Karibu sana.
So nataka kusema kwamba kazi ninayofanya ni ya huduma kwa wananchi, kuhakikisha kwamba wananchi mnapata huduma katika serikali kuu ya gatuzi la Nairobi chini ya uongozi wa gavana wa gatuzi Mheshimiwa Sakaja. Na ni opportunity ambayo wengi wangependa wawe nayo, lakini unapopata opportunity kama hii unafaa uitumie kwa ile njia ambayo inafaa, upeane huduma kwa wananchi. So nilipokea simu kwa sababu nimekuwa nikirescue wale watoto ambao wamechapwa na wazazi, wale wamedhulumiwa na step mother, step father. So nilipokea simu kutoka kwa one of the residents wa Kware pale Pipeline, Embakasi South Kware. Akaniambia kwamba kuna mama ambaye aliuziwa mtoto. Kisha aliyemuuzia mtoto ni jirani yake. Huyu mama akagonjeka. Akaenda kwenye mganga. Waganga wakamwambia ndiye aweze kupona kwa sababu amefura miguu, hawezi tembea, anaumwa mwili mzima. Wakamwambia ndiposa aweze kutembea, la kwanza arudishe mtoto kijana mvulana wa miaka 2 hivi aliyemuiba.
Mama amefura miguu.
Mama amegonjeka.
Haya, ameambiwa na watu, ameenda kwa mganga.
Ameenda kila mahali kwa mganga akamwambia shida yake.
Akaambiwa sasa hapa. Hii ndio ili shida itatuliwe. Kuna mtoto uko naye.
Yeah, hivyo ndiye aliambiwa.
Lazima urudishe.
Lazima urudishe kwa wazazi wake.
Haya.
Akaambiwa huyu mtoto ambaye uko naye kijana, huyu mvulana wa miaka 2 uliyeuziwa ndiye amekufunga uwezi tembea. Na ndio uweze kutembea basi umrudishe kwa wazazi wake. Kwa sababu mama aliuziwa mtoto, ajui wazazi wa mtoto ni kina nani. So ilibidi afanye nini? Ilibidi
utafutwe.
Ilibidi arudishie yule alimuuzia mtoto. Kwa sababu wewe umeniuzia mtoto. Sasa sina kurudishia, upelekee wazazi wake. Kisha aliyeuziwa mtoto ana pia network ya wazazi kwa sababu aliiba mtoto.
Sasa akakaa na huyu mtoto, akaambia mama mmoja, mimi nataka kuuza huyu mtoto, nitafutie mteja.
Sasa ameshindwa sasa, ajui network ya wazazi.
Ajui wazazi, hata yeye pia aliiba. Pia yeye ni mwizi. Lakini kinacho nishangaza ni kwamba mbona huyu mwenye kuuza yeye akufungwa? Kwa sababu kama ule alienda kwa mganga, ingeconnect mwenye kuiba na mwenye kuuziwa, wote wangefanya nini? Wangefungwa. Lakini sasa wacha turejelee hapo kwa aliyemuuza, akabaki na mtoto akaanza kutafuta mteja. Katika ile hali ya kutafuta mteja, akatafuta jirani yake mama, akamwambia, tafadhali nataka unitafutie mteja Wa mtoto.
wa mtoto.
Na huyu kwa sababu yeye afanye biashara ya kuuza watoto, ilibidi afanye nini? Ilibidi aweze kunipigia simu kwa sababu ya uzi watoto, na vile huyo mtoto alikuwa anateseka, mtoto alikuwa anatembea nje bila nguo, mtoto anaenda haja ndogo haja kubwa bila nguo, mtoto analala kwa floor. Kwa floor, imagine floor, mtoto wa miaka 2 analala kwa floor bila nini?
Bila nguo.
Bila nguo, hiyo baridi. So ilibidi afanye nini? Ilibidi anitafute mimi.
All right.
Na mimi nikatuma mtu wangu akatangulia aende afanye upelelezi chini ya maji, aconfirm kama ni kweli ama ni mtu anatudanganya, tukienda pale tupata ametupangia goons. Unajua hii town Watu ni wakora.
Ni mbaya. Ni mbaya.
So mtu wangu akafika kweli akaconfirm mtoto yupo pale, na akaconfirm ile picha nilimtumia ambayo nilitumiwa na informer kwamba ndio hiyo. Kisha tukapanga operation ya usiku, tukaenda kwa Fila Police Station. OCS akatupatia askari wawili, tukaelekea kule. Na mimi huwa na document such cases ndio wazazi waweze kupatikana. Tulipofika tu kwenda kwa ule mwenye ako na mtoto, mwizi wa mtoto huyo, mwenye kuuza sasa, kuuzia mwizi mwenzake. Tulienda mwenye kuuziwa. Tukafika pale sasa, tukasema ndiye aweze kusema ukweli, tutasema sisi ndio wazazi wa mtoto. Mwambia mama, huyu mtoto ako wapi? Mama kwa sababu alikuwa amechoka, amefika mwisho mateso. Akasema mimi simjui huyo mtoto. Mwambia mama, wewe tuambie mtoto ako wapi, la sivyo hatutakufungua utakufa.
Na miguu
Kumwambia hiyo ya kumfungua utakufa. Mama akasema mimi sina mtoto, nirudishie mwenye aliuza, nyumba yake ndio hiyo hapo next. Na nikamuuliza alikuuzia pesa ngapi, niambie ukweli ndio Tukufungue.
Tukufungue.
Akasema aliniuzia 50,000. Mtoto anauzwa kama omena.
Imagine.
Tukarudi kwa ule mwenye kuuza. Sasa tukamrudia kumwambia, kuingia tukapata mtoto mdogo amelala kwa floor, wake amelala kwa kitanda na yeye amelala wapi? Kwa kitanda. Lakini hiyo huyu mdogo kwa sababu ni shida kwao, amhitaji, ni mzigo, ni tuseme Ni cabbage, omena.
ni kama cabbage.
Alisema yeye anauza omena. Ni omena ameweka wapi? kwa floor.
Ameweka hapo chini.
Tukamchukua mama, kisha akatuambia si mwizi wa mtoto. Akamwambia unafanya kazi gani? Akatuambia mimi nauza omena. Sasa tukasema sisi watu wakubwa ni samaki, watoto ni omena. Sasa wala anauza omena ni watoto.
Ashikilia hapo. Ngwĩciria nĩ wakeigua ũkarenga, nĩ wakeiguĩrĩra ũrĩa gwagĩthire, na tunashukuru ndugu yetu anafanya kazi mzuri. Nĩ wakeigua ciana nĩ irendio rĩu iretio omena, na nĩkĩo twĩtire Geoffrey Mosiria gũkũ nĩguo atũteithĩrĩrie tũhote gũ solve case ya andũ aya a kuma kũrĩa Girigiri. In the meantime, ngwĩciria we nĩ waririkana rũgano rũu, ndĩrenda we nawe ũingĩre thĩinĩ wa soko Murwa, hũra star 441 hash, star 441 hash, ũcagũre item ĩrĩa we ũkwenda oro rĩu, tondũ nĩ ithaa rĩa lala salama. Sasa Geoffrey wetu, Inaona masaa yetu yameenda sana na umetanguliza hiyo story, umeintroduce.
Yes.
Sasa huyu mtoto kwa hivyo ako ni kama umri wa miaka mingapi?
Kwanza sijamaliza. Si tulipata huyu mtoto wa miaka 2 huyu mvulana. Kisha tukiwa kwenye hiyo nyumba tukapata mtoto mwingine mdogo, msichana mdogo, mtoto wa mwaka 1 na miezi kadhaa. Mwaka 1 anaelekea miaka 2. Kwa sababu
Kwa hivyo ako na omena mingi.
Alikuwa sasa huyu mwenye kuuziwa alibaki na hiyo omena ndogo ambayo ni mtoto mdogo, akarudisha ule wa miaka 2. So alikuwa na watoto wawili. Tukawachukua wote, tukashika mzee wake, kwa sababu huyu alikuwa ni mama mkubwa sana ambaye huwezi fanya nini, hatuwezi mbeba aingie kwenye gari na alikuwa mgonjwa.
Mbona? Kwani ni kilo ngapi?
Mama ni kama zaidi ya kilo 200.
Oh, ni mfugo sana.
So tukashika bwanake akapelekwa polisi sababu mtoto ako kwake, na ule mama mwizi wa mtoto mwenye kuwauzia pia akapelekwa polisi. The following day wakaprocessiwa wakapelekwa kotini. Watoto tukawachukua wakapelekwa kwa children's home. Kisha na mimi nikakaa nikasema mimi pia ni binadamu na mimi ni Mkristo. Hata mwizi pia ana deserve apate matibabu. Nikachukua ule mama mwenye kufura miguu kwa sababu sitaki afe.
Ule wa kufura miguu sasa. Ule wa kurogwa sasa.
Akifa tutakuwa tumepoteza witness mmoja na kesi itakufa. Nikampeleka wapi?
Hospitali.
Hospitali ya Mbagathi, akatibiwa, akadischargiwa. Kisha nikamwambia maafisa wa polisi sasa wachukulie hapo waendeleze na kazi yao.
Miguu imeacha kufura.
Kwa sasa ule mama ambaye mama ya mtoto huyo kijana alipatikana, akasema ndiye amfungue, lazima wapatane na yeye wakae chini.
Kwa hivyo hii
Kuna mambo atamuongelesha.
ilikuwa story ya ukweli sasa alikuwa
Ni story naweza piga simu hapo kasikia kutoka kwa mama mzazi wa huyo mtoto.
Aya. Sasa kisha wewe utajionea mengi hapa katika jiji.
Tunajionea mengi.
Sasa unaona hawa wako hapa hivi. Huyu mama ako hapa hivi. The reason as to why tulikuita. Kwa maana huyu mama ako hapa aliibiwa mtoto. Gilgil huyu mama. Mwana ũcio wanyu aigana agĩrĩirwo nĩ gũkorwo na ũkũrũ wake?
Nĩ mĩeri ta 5.
All right. Sasa Geoffrey, unaona huyu mama aliibiwa mtoto Gilgil, na yule mama alimuibia sena, akasema wakati alishtuliwa na wananchi atachomwa, akasema aende aoneshane mahali Wakati sasa walienda kwenye walienda, hakupeana mtoto.
mtoto wako.
Sasa the reason as wakati tuliwatch hiyo clip yako, tukaona hawa walisema hawa ndio kwanza waliwatch. Watu wanakuwatch sana. Wakawatch wakasema hapana. Juu alikuwa amekuja wameripoti kwa polisi, walikuja tumefanya story hapa, tulikuwa bado tunafanya investigations. Sasa huyu akasema yeye angependa atafutiwe Geoffrey, kwa maana anasikia ako na alipata watoto, aone kama ni mtoto wake.
Sasa huyo mtoto ako kwa children's home. The only easiest way ya kuwapatanisha na huyu mtoto, waende achukuliwe sample ya mama. Hatutachukua ya baba ama achukuliwe wote, lakini ya mama ndio muhimu.
Ya mama
Hatuwezi taka tena unaweza fanya hivyo ikuwe kama ya Salasi tufunje ndoa.
tena kutokee
Unajua ya Salasi ya DNA ilienda vipi?
Ilienda mrama.
Ilienda mrama.
Aya, shikilia kidogo.
So, ile niko nao ni picha ya huyo mtoto.
Aya, shikilia kidogo, shikilia kidogo. We ũratũthikĩrĩria rũgano rũrũ nĩ ũririkana nĩ ũrĩa twekĩte na nĩkĩo Joyfrey haha tũmwĩtire. Rĩu kĩndũ kĩrĩa tũgwĩka next nĩ kĩndũ gĩtagwo DNA to verify kana ũhoro ũcio rĩu nĩguo kũragĩthiĩ. No rĩu tũkĩhinga ndĩrenda we ũbange thĩinĩ wa Soko Mura, hũre star 441 hash, star 441 hash. Rĩu we wĩbange oro rĩu, na rĩu nĩrĩo rĩtana rĩa mũico, wĩbangange na ihenya. Joyfrey, unasema kuna picha hapo unasema?
Picha yenyewe ndio hii. Sijui kama
Aya, Chege, tũharũrũkĩrie mbica ĩyo.
Picha mnaona inakaa ni ya mtoto wenu ama?
Ni yeye. Ni yeye.
Alichukuliwa akiwa na siku ngapi?
Akiwa na wiki 2.
Ha?
Wiki 2.
Wiki 2.
Alikuwa wiki 2.
Aya, sasa vile tutafanya leo like Joyfrey venye amesema, Joyfrey amesema vile itakuwa. Joyfrey,
Huyu ni mtoto wenu pia?
Joyfrey, umesema sasa njia rahisi, mtoto kwa children's home.
Mtoto ako children's home.
Haya, next ni huyu achukuliwe sample.
Mama aende polisi hapo DCI ya Embakasi East ambayo nitawapatia namba ya simu. Kisha tukishampeleka hapo atolewe sample ya DNA.
Na tumesema ni mama peke yake.
Mama peke yake, hatutaki ya baba kwa sababu anayejua baba ya mtoto ni mama.
Ni mama, tusivunje ndoa.
So hatutaki tuende huko upate tunavunja ndoa.
Nyarĩ tũngĩhoya andũ a children's home marehe mwana tondũ nĩ mũgĩkũyũ nĩ kuona mambe mone then to proceed.
Bwana Musira, tulikuwa tunasema hivi, it's a request.
Unajua sasa wewe sasa officially wewe umejoin sasa wewe umejoin hii program.
Jajo.
Sasa wewe saa zile ukienda katika shughuli zako ukipata na watoto kama hao, sisi sasa unawaleta hapa, tunawatambulisha na watu wao, tunawaka pamoja. Now tunaomba huyu mtoto kuna vile naweza letwa kutoka Children's Home.
Kwa sababu najua sasa the matter is under investigation, iko kwa polisi. Ingekuwa vyema kisheria aende atolewe sample. Unajua sasa wao watoto hawafai kutoka pale. Wakitoka jambo liweze kutendeka, itakuwa ni kesi kubwa sana. Kwa sababu saizi wako under police custody, we cannot take them. Ingekuwa kwamba tuyapeana kwenye polisi, ingekuwa ni rahisi kuchukua.
Swali lingine. Huyu mama anaweza tembea huko kwa Children's Home?
What I can do, nitaongea na yule officer ambaye amesimamia, but kulingana na vile tumefuatilia hata ule mwingine, mama aliambiwa ndiweze kuona mtoto kwanza, sample iweze kufanya nini, kutolewa
ya ule sasa kijana wa kwanza.
Kwa sababu unajua hiyo ni children's home, haina polisi, haina gate. Mtu anaweza enda akamchukua nini mtoto na akapotea naye, na ndiposa tumesema hivi ndio tuweze kumaliza hiyo kesi, mama ataenda atolewe sample, atakuwa guided na hata nitapigia mkubwa wa DCIO wa Embakasi atuguide aende Monday. Najua leo ni siku ambayo ya weekendi, aende Monday achukuliwe sample ya DNA.
Saturday.
Hata tunaweza mpeleka pale ama hata nyinyi mnaweza mpeleka ama mama yetu hapa Nungari ambaye ni kiongozi anaweza mpeleka pale, kiongozi wa mama, na huyu ni mama, anaweza mpeleka pale ili waende wapelekwe kwa hiyo home, achukuliwe sample, yani apelekwe achukuliwe sample. Baada ya muda usiokuwa mrefu matokeo yatatokea, kisha kama mtoto ni wake, kwa sababu amesema na mimi vile naona huyu mtoto yuafanana na huyu, eh? Wanafanana sana. Ukiangalia wanafanana sana, naona. So kuna likelihood huyu ni dadake. Lakini unajua ni uchungu sana kuona mtoto wa mwaka moja na miezi kadhaa anajilisha mwenyewe na anakula kupishana na watu wakubwa, kwa sababu lazima survive. Huyu mtoto alikuwa anakula mwenyewe. Unajua niko na mtoto wangu wa hiyo miaka hawezi jilisha.
Ni mbaya.
Nikashindwa kumbe, yani mtoto lazima survive, imebidi ajue kukula kwa sababu ya mateso.
Ni uchungu
Mtoto kama anafaa kulishwa na mama.
Kwa hivyo kulingana na your investigation, hapa Nairobi watoto wanauzwa.
Unajua, kulingana na ile investigation ambayo nimefanya, kuna watu wanafanya biashara ya kuuza watoto na kutofuata sheria. Na hata juzi kuna mama amenipigia simu akiniambia ati kuna dadangu alipewa mtoto aweze kumtransport kwenda kwa mama, yani alipewa mtoto transport ambaye alikuwa ameibwa, yeye hakujua ameibwa, eh? Lakini nikasema hii ni story amecreate, eti niwasaidie kuwatetea ati aachiliwe, ati alipewa tu mtoto na mama mwingine amsaidie kusafirisha. Kwani kuna mtu atakupatia mtoto usafirishe? Wewe ni mjinga?
Hiyo ni uongo.
Hiyo ni biashara. So kuna watu wanaiba watoto wa watu.
Kwa hivyo wamama wakae chonjo.
Ya, na ile kitu naomba wananchi wa Nairobi, ukiona jirani yako ambaye hakuwa na mtoto na ako na mtoto sasa anasema ni wa dadake, tafadhali tupigie simu, piga Kameme.
Ebu sisitiza hiyo maneno.
Ukiona mtu ako na mtoto ambaye sio wake na ni jirani wako hapa Nairobi, mwambie awaeleza amemtoa wapi, na pia tupigie simu, piga Kameme FM, nipigie mimi kama katibu wa ushirikisho na huduma gatuzi la Nairobi, tuje pale tufuatilie mtoto tujue kwao ni wapi na birth certificate na wazazi wake wako wapi, na kama hawapo basi huyo mtoto ameibwa. Na ukiona jirani yako alikuwa na watoto wengi wanaenda wakipotea mmoja mmoja, na anasema anapeleka ushago, hakuna ushago, wengi wanauza, mwambie apige simu ya WhatsApp ushago, muonyeshe huyo mtoto, na pia kama ni hiyo ushago mfuatilie, kwa sababu wengi wanauza wanasema wako ushago.
Alright, thank you. Huyo sasa ni katibu mkuu ndio ako hapa, na tunakushukuru kwa ile kazi ambayo unafanya, na ningependa ufuatilie hiyo kwanza hiyo maneno ya watoto kuibiwa hapa Nairobi imekuwa mingi.
Asante. Imekuwa ni biashara. Alafu mtu akiiba mtoto wa mtu, so umeiba mtoto, Umekaa na yeye, ameanza kusumbua, maybe mtoto ako na ukorofi mingi, maybe mtoto ni mwizi, wanakuja wanawadump kwa streets za Nairobi. Wala ambao wanaiba mtoto anashindwa kulea, badala ya kwenda amrudishe kwao sababu hajui, wanakuja wanadump wapi? Town.
Kitu ingine ninataka ni kurequest tutafanya. Nataka tu, nilikuwa na mpango tukue na hao, unaona hao street children. Hao kuna wengine wao ambao wako na idea kwao ni wapi. Lakini wako tu hapa Nairobi.
Ni kweli.
Sasa wakitupatia idea sisi wenyewe, sisi kama Kameme, tutawatafuta watu wao. Kwa hivyo nataka tu work hand in hand to decongest Nairobi na hao watoto wa street.
Yeah, what we can do, kwa sababu hao watoto ndio tuwaleta pamoja, lazima tuwaambie nini tunawapatia. Tunaweza wapikia chakula, tuite pale hapa Jivanji ama mahali popote within town, ama hapa Kwa park.
Ama hapa, hii nini, park. Hii park ni mzuri. Juu mitambo yetu itafika hapo.
Yeah, so tukiwaweka hapo kwa park, tunawakalisha chini wanakula. Kisha kila mmoja anakalishwa kivyake. Tunaanza kuwauliza yeye kwao ni wapi, Alikujaje Nairobi?
alikujaje hapa?
Na wengi ambao wako town, si eti ni kutoroka nyumbani. Unapata rafiki yangu mtoto ananidanganya tuende Nairobi kwa sababu tunapigwa na wazazi.
Ndio hiyo sasa.
Sababu hapa nyumbani kuna mateso, Nairobi tutapata pesa.
Anajipata hapa.
Wanajipata town, wanapanda gari ya mizigo. Na gari ya mizigo inawabeba kwa sababu wanapanda for free. Unaona hii gari ya mizigo zile zinatoka ushago.
Nazijua.
Zinawabeba for free.
Sasa, na ako na idea.
Yeah, anajua kwao ni wapi.
Yeah, kwao ni Kwa hivyo tunaweza ifanye. Kwa hivyo tutakaa chini mimi na Mheshimiwa Nungari, tupange hiyo mpango, na utaona tutakuwa tumefanya.
Na tutakuwa tume decongest. Unajua wengi wanafika town, wakifika ndio waweze kusurvive, wanaanza kutumia mafuta ya ndege kwa sababu hawana sweta, baridi itawaua. So wanapoanza kutumia mafuta ya ndege wanapotelea hapo, street inakuwa part of their life, wanajisahau.
All right, thank you so much, Bwana Geoffrey. Asa nataka hii familia na masaa yetu imeisha. Lakini ningependa tutoke hapo nje tuwe na kamkutano kidogo, lakini on behalf of Kameme Media Max tunakushukuru kwa ile kazi ambayo unafanya.
Asante.
Mungu akubariki na ukipata governor umsalimie. Asa, Nataka.
Thank you so much.